China imeweza kuonyesha kwamba hata yenyewe pia inaweza ikacompete katika vitu vingi ambavyo Marekani kwa miaka mingi imekuwa ikituaminisha kwamba yenyewe ndo bora zaidi. Kwanza leo nitaenda kuzungumzia AI ya DeepSeek ya Mchina. Kwa miaka mingi tumekuwa tukiamini kwamba labda Marekani ndo bora katika hizo teknolojia, lakini ni kwamba tu Marekani anajua kupublicize mambo yake. Yaani Marekani yuko hivi, Marekani kitu kidogo anaweza akakifanya kikaonekana kikubwa. Na hiyo yote ni kwa sababu kwanza social media nyingi ambazo zinatumika duniani ulimwenguni sana ni za kwake, ambazo ni Meta na Facebook, ambazo ni za Meta, ambazo kuna Instagram na Facebook. Asilimia kubwa ya watu wanatumia Facebook na Instagram. Kwa hiyo unaweza kusema Marekani yeye anaweza akaweza kupublicize vitu vyake hata kama ni vitu ambavyo ni vipo vishawahi kutokea before, lakini vikaonekana kuwa ni vipya. Mfano mzuri, tunapokuja katika teknolojia ya simu, of course iPhone ni simu ambayo ni nzuri sana, lakini tumeweza kuona kwamba sometimes Marekani anakuja na features za simu katika, especially katika simu yake ya iPhone, features ambazo kwa miaka mingi Mchina ameweza kutoa hiyo teknolojia katika simu za miaka ya zamani. Kitu kingine kwenye magari, Marekani ameweza kutuonyesha ni kwamba yeye magari ya EV ya umeme kwamba yako bora kuliko Mchina. Lakini ukifuatilia vizuri, China ana magari ya umeme ambayo ni mazuri sana hata kuzidi Marekani. Marekani gari kubwa analolitambia ni Tesla. Lakini ukienda China, kwa jinsi nilivyofanya research, China gari bora la umeme wala sio hata Tesla. Wana magari yao mazuri ambayo ni ya umeme. Kuna gari moja ambayo nilifanya research linaitwa BYD la Kichina la umeme. I say hili gari liko very futuristic, yani ni gari ambalo liko vizuri sana. Kitu kingine ni kwenye applications. Mfano, mwaka ulivyoanza huu, Marekani aliplani kuibani TikTok kwa sababu TikTok imeonekana kuwa na teknolojia ambayo Marekani haielewi. Na siku zote Marekani kitu ambacho hakielewi, kitu ambacho hawezi kukicontrol, mara nyingi huwa anakiona kama ni threat kwake. Kwa ni either umuuzie au akiban. Na hiyo yote point yangu ni kwamba Marekani, China imeonekana kuwa na teknolojia ambayo au imeweza kuonyesha kwamba iko bora sana katika innovation. Nimezungumzia katika simu, nimezungumzia katika magari, nimezungumzia katika application. Sasa hivi sasa topic kubwa ambayo nazungumzia leo ni katika upande wa AI. Mchina tena ameweza kuja na AI ambayo inaitwa DeepSeek. Kabla sijazungumzia DeepSeek, kwanza turudi nyuma kidogo. Kipindi AI inatoka for the first time, especially ChatGPT, ngoja nizungumzie ChatGPT. OpenAI iliinvest pesa nyingi sana kutengeneza AI ya ChatGPT ambayo ilitumia almost zaidi ya dola milioni 100 kuitrain hiyo AI yake. Na kitu kingine ambacho kwa wanakirelate na AI ni kwamba kuwa na AI ambayo inaweza ikaperform vizuri ni lazima uwe na CPU, GPUs ambazo zinaweza zikatumika katika kucompute au kutrain hizo AI kuweza kuperform vizuri. Na kama tunavyofahamu Marekani ndio best, na kama tunavyofahamu Marekani ana kampuni bora ambazo zinazalisha chip ambazo ni bora sana, mojawapo ikiwa ni Nvidia na AMD, zote zilikuwa za Marekani. Sasa kipindi AI inatoka wakasema kwamba kuwa na best AI ni lazima uwe na GPU au chip ambayo ni bora. Kwa sasa Marekani wakachukua kama ni added advantage kwake kwamba itakuwa ni nzuri yeye compete. Kwanza akasema kwamba hizi best chip zisiwe imported kwa nchi yote ambayo kwake ni enemy. Mfano mzuri ni China. Marekani akasema kwamba Mchina asiuziwe chip zozote za kutoka kwetu kwa sababu Marekani anaamini kwamba akiwa na best chip itamwezesha yeye kuweza kucontrol soko la AI. Kwa siku zote hizo AI ambayo ilikuwa ina dominate ilikuwa ni ChatGPT, na chip ambayo ilikuwa ina dominate ni Nvidia, ambapo pia ilifanya watu wengi waweze kuinvest pesa nyingi sana, ambapo ilipelekea stock za Nvidia kuweza kupanda na kuwa na thamani kubwa sana. Sasa Mchina akasema, kumbe mnifahamu. Mchina hakaja kupindua kombe. Mchina akapindua kombe, hakaja sasa na AI ambayo kwa jinsi Mchina anavyosema kwamba ni AI ambayo haijatumia pesa nyingi sana, imetumia almost dola milioni 5. Kumbuka kwamba ChatGPT yenyewe ilitumia dola milioni 100, lakini Mchina yeye ameweza kuitengeneza kwa kutumia kiasi cha dola milioni 5 tu. Bado ikawa haitoshi. Mchina alivyoweza kuja na hiyo AI ameifanya imekuwa ni open source, ikiwa ina maana kwamba ile AI alivyoweza kuitengeneza ile source code au recipe, nitaongea kwa lugha rahisi ili kila mtu aweze kunielewa, kwamba ile source code ambayo iliweza kutumika kutengenezea ile AI, Mchina akafanya iwe open source, kwa sababu siku zote ile source code ya kitu chochote ambacho utakuwa umetengeneza, iwe ni application iwe ni nini, mtu yeyote akitaka kuitumia, kwanza itakuwa ni private, na kama in case mtu akitaka kuitumia ni lazima akulipe ili aweze kuitumia. Lakini Mchina yule alichofanya ni kwamba source code yake akaifanya ikawa ni open source, kwamba mtu yeyote anaweza kaitumia, kitu ambacho Marekani kimeweza kumuumiza kichwa. Naweza nikasema hata sasa hivi Marekani hana usingizi kwa sababu tu ya hiyo DeepSeek. Lakini pia ukumbuke kwamba hata kipindi OpenAI kipindi inatoka, Marekani alisema kwamba itakuwa ni open source, lakini mwisho wa siku haikuwa open source, lakini ndio maana akaita OpenAI. Mchina bado akaona bado haitoshi. Recently hapa nimekuja kusikia kwamba Mchina amekuja na AI nyingine ambayo inaitwa qwen 2.5 ya Alibaba. Alibaba amekuja na AI ambayo ni best hata kuzidi DeepSeek. Lakini sasa mnakumbuka pia nilikwambia kwamba kutengeneza AI lazima uwe na chip kubwa. Sasa hii DeepSeek ya Mchina yeye ametengeneza kwa kutumia mediocre chip, yani chip ambazo ni ndogo sana, ambazo performance yake ni ndogo sana, na akatengeneza kitu ambacho ni bora zaidi. Kitu kilichopelekea kwanza Marekani akachanganyikiwa, lakini pia hisa za Nvidia zika drop vibaya mno, zime drop sana kwa sababu imeweza kuonyesha kwamba nyie mlituambia kwamba future ya AI ni chip, kwamba ni lazima uwe na best chip kuweza kupata AI ambayo ni nzuri, uweze kutrain AI iweze kuwa na nguvu. Lakini how come Mchina ameweza kutumia mediocre chips ambazo ni zina ubora mdogo sana, na amekuja na kitu ambacho ni kibora zaidi? Kwa hiyo itakuwa ni kama hivi kupoteza pesa. Kwa hiyo nasema stock za Nvidia zimeweza kushuka vibaya mno katika historia ya Marekani, na watu wengi wameweza kupoteza pesa nyingi sana. Na kama mjasahau, juzi tu hapa Trump aliinvest kiasi cha dola milioni 500 katika future ya AI Marekani. Lakini mwisho wa siku hivyo ndo loss kubwa, loss imekuja kutokea, imekuja kuwa loss kubwa imeweza kuja kutokea. Kwa sasa naweza nikasema kikweli AI ya DeepSeek imeweza kuonyesha kwamba China yuko best sana katika innovation. Kwa muda mrefu tumekuwa hatumuoni kama yuko best katika innovation, kwa sababu muda mwingi tumekuwa macho yetu yote yamekuwa yamefocus kwa Marekani. Na Marekani yuko vizuri sana katika kupublicize mambo yake, lakini sasa hivi China ameonekana ameonyesha kwamba yuko serious, anataka kutake hii game very serious katika game ya innovation, na yuko tayari sana kupambana na Marekani katika hii game ya innovation. Actually vitu ni vingi sana, lakini nipende tu kusema kwamba Mchina ameweza kutuonyesha kwamba ni bora katika innovation. Innovation yake imeonekana kuwa kubwa sana. Ningependa kufahamu wewe, je, AI ya DeepSeek umeweza kuitumia na umeionaje ukicompare na ChatGPT? Mimi nimeitumia na nimeona kwamba the way Chat DeepSeek nani deep nani kwa namna DeepSeek inavyofanya kazi kikweli inaenda deep kulingana na jina lake lilivyo. Nilichukua prompt moja au swali moja nikaiuliza ChatGPT na nikaiuliza na DeepSeek. ChatGPT haikunipa full details or full response, lakini DeepSeek ili go deep sana na kunipa elaborations ambazo ni kubwa na ni ndefu sana. Kikweli ni nzuri. Na sasa siwezi itakuwa ni mapema sana kusema kwamba ni bora kuliko ChatGPT, maana bado naifanyia research na bado some updates zinaendelea kufanyika, lakini kwa sasa naweza nikasema kikweli Wachina wameweza kutuonyesha kwamba wana uwezo mkubwa sana katika innovations za vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Sitaki video iwe ndefu tu, nilikuwa nimekuja tu kuelezea kuhusiana na hilo swala la DeepSeek ambalo Mchina ameweza kulileta AI ambayo ni bora sana na imeonekana kuteka soko na kupindua meza ya zile innovations ambazo Marekani ameshazifanya katika application zake na AI zake. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hilo swala zima la DeepSeek na AI kwa ujumla? Naitwa Adobert, karibu sana. Kama ndo first time kutumia YouTube channel, na vitu vingi sana utajifunza hapa. Make sure una subscribe na kulike kama umependezwa na hii video, na tutakutana katika video zijazo. Bye.